Oktoba 2 miaka 29 iliyopita, naizungumzia tarehe 2 mwezi wa 10 ya mwaka 1989, katika hospitali ya Amana jijini Dar es Salaam alizaliwa kijana ambaye kwa sasa ni moja ya mastaa ambao wanafanya poa sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz ambaye siku ya leo Oktoba 2 mwaka 2018 anasherehekea birthday yake ya kutimiza umri wa miaka 29. Kutoka mwaka 1989 Diamond Platnumz amepitia mitihani na changamoto kibao, lakini leo ameafikia mabadiliko makubwa sana, na kielelezo tosha ni picha ambazo unaziona kwenye skrini yako. Mabadiliko yamekuwa makubwa sana kutoka katika familia ya kimaskini mitaa ya Tandale mpaka kuja kuwa moja ya vijana ambao wana mafanikio makubwa sana nchini Tanzania. Okay, back to the point ni kwamba leo ni siku ya kuzaliwa kwa msanii huyu Diamond Platnumz na anasherehekea kufikisha umri wa miaka 29. Watu wengi wamemuishi Diamond Platnumz siku ya kuzaliwa, lakini kikubwa zaidi ambacho kinaendelea kutrend kwenye social networks time hii hapa ni kile ambacho amekiandika SHADDY BOO, mwanadada kutoka nchini Rwanda ambaye wiki mbili zilizopita alikuja Bongo special kwa ajili ya Biko Jibebe Challenge na alikuja kama guest judge. Sasa kukawa na story nyingi kwamba Diamond Platnumz amelala na binti huyu Diamond Platnumz, huyu ndo mpenzi wake mpya na ni mlisi wa Zari the Boss Lady. Issue hii ilisambaa sambaa sana, kukawa na pictures na videos ambazo zinawaonyesha SHADDY BOO na Diamond Platnumz, ikatembea tembea sana, lakini baadaye issue hii ikapotea. Sasa leo imerudi tena baada ya SHADDY BOO kuposti kile alichoposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa msanii Diamond Platnumz. SHADDY BOO ameposti picha ya Diamond na ameandika maneno yanayosema kwamba leo ni siku yako ya kuzaliwa na kutakia heri, maisha marefu, baraka tele. Mwenyezi Mungu akuepushe kila lenye shari, akuepushe husda za walimwengu, akusimamie katika maendeleo yako, mziki wako na kizazi chako inshallah. Alafu akamaliza kwa kumention Diamond Platnumz. Hicho ndicho alichokiandika SHADDY BOO kwenye ukurasa wake wa Instagram akimtakia heri ya siku ya kuzaliwa msanii Diamond Platnumz. Ujumbe huu ni wa kawaida sana, lakini kilicholeta utata ni nani ambaye ameandika ujumbe huu, kwa sababu tunaelewa SHADDY BOO haelewi Kiswahili kwa namna hii, hawezi kuandika Kiswahili kilichonyoka kwa design hii. So watu wanaamini kwa 100% kwamba aliyeandika caption hii ni Diamond Platnumz, na wanaendelea kuconnect dots na wanasema kwamba kuna asilimia kubwa wawili hawa wana date, wawili hawa wanatoka kimapenzi. Hayo ni maoni ya watu kupitia mitandao ya kijamii, lakini wewe pia unaweza ukafunguka hapo chini kwenye comments kwamba unaonaje issue hii, ni kweli au ni hisia mbaya tu za watu. Lakini vile vile usisahau kulike video hii kwa sababu like yako ni muhimu sana. Share video hii na washikaji, na wewe ambaye haujasubscribe nikukumbushe tu, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya hii video, itatokea kengele, unagusa kengele hiyo na hapo unakuwa umetisha na umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata updates mbalimbali. Asante kwa kutazama na nikutakie siku njema. Usisahau kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zenye uhakika punde tu zinapoingia. Asante kwa kutazama.